Yes, mpenzi msikilizaji, namna hivyo tunaanza sasa rasmi mazungumzo yetu kama nilivyokuwa nimekueleza pale awali. Aha.
King Chozi.
Anakwenda kwa jina Chozi la Huruma.
Tukuze Bwana.
Tayari ashafika katika studio zetu, tutakuwa tunasema naye moja kwa moja ili tuweze kumfahamu mengi na zaidi. Karibu tena sana mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo. Baadaye nitakuwa nakupatia fursa kuweza kuuliza swali, iwapo uko na mchango, uko na pongezi, itakuwa bomba tena zaidi watu waweze kuwa tayari, kuuliza swali. Karibu sana katika studio zetu Chozi.
Asante sana.
Labda tuanze tu katika utangulizi, majina kamili, unaitwa nani na safari hii umeianza lini?
Okay, kwa majina kamili najulikana kama Titus Juma, yale majina niliyopewa na wazazi. Kisha baadaye nikakuja nikajipa jina Chozi la Huruma katika uimbaji wangu. Yeah.
Sawa sawa, acha nitakuwa naangazia, tuangalie kitu hapa mpenzi msikilizaji. Tutachukua microphone hiyo ingine, hiyo itakuwa sawa. Jamaa wanasema wapate sauti vizuri, itakuwa safi tena zaidi kabisa. Sawa, haya. Karibu. Ulikuwa unasema?
Yeah, kwa majina kamili niliyopewa na wazazi naitwa Titus Juma. Lakini sasa unajua lazima kama mwimbaji ama unafanya shughuli fulani lazima uwe na jina lile ambalo ni tofauti na yale mengine ili uweze kujulikana.
Okay.
So nikaitwa Chozi la Huruma Titus.
Na kwa nini Chozi la Huruma lilitokana na nini kabla uweze kuchukua jina Chozi la Huruma?
Okay, asante. Swali hili limeulizwa sana na ni vizuri leo nikieleza. Jina hili lilitokana na nilikuwa Mcatholic tuseme zamani. So nilikuwa nasimamia watoto misa, mass servers. So kukawa na picha, unajua Wakatholiki wana picha mingi mingi kule. So kulikuwa na picha pale ambayo ilikuwa ya Yesu msalabani na ukiangalia picha yenyewe kuna chozi lilikuwa linatoka, sio machozi. So nilikuwa najiuliza kwa nini chozi moja? Nikakuja nikapata kwamba mtu akiwa katika hali ya kuhurumisha ama kuhurumia mtu fulani, unajua hawezi sema, hawezi express, akaeleza vizuri, sio? So lazima tu atakuwa na uchungu fulani na utaona kitu kinafanyika kwa uso wake. So lile chozi linatoka. So Yesu chozi lilitoka kutuhurumia sisi. Na pia mimi nikawa katika ile hali ya kuwa na huruma mara mingi. So ninashindwa kueleza mtu nimekuhurumia ama nitakusaidiaje. So unaangalia tu mtu alafu unamhurumia na chozi linatoka.
Kweli.
Kukafika mahali so kanisani wakaanza kuniita Chozi kwa sababu nilikuwa napenda hilo jina Chozi. Na kule shuleni pia kuna wakati niliandika shairi. Na mwishowe pale chini ya shairi kama malenga lazima uweke jina, nikaweka Chozi la Huruma. Na sikujua kama ndo litakuwa jina. So kuitwa Chozi la Huruma shuleni pia wakaanza kuniita Chozi la Huruma. Nikazoea hivyo hivyo na baadaye nikakuja nikafungua page yangu ya Facebook, nikaweka kama Chozi la Huruma. Na hilo limekuwa jina langu na nakubaliana na jina hilo kwa sababu linaenda na vile nataka.
Sasa uimbaji huu ukaanza vipi na ulianza lini?
Uimbaji nikiwa shuleni kule nilikuwa ninapenda kuimba. Na mostly tu nilikuwa napenda kuimba lakini sikujua kama nitakuwa mwimbaji. Wakati nilimaliza shule so nikawa napenda tu kuimba kuimba, nikienda kanisani ninaimba hivyo. So nikakutana na ndugu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Billy Nash, ambapo kijana mwenyewe ni mdogo tu. Akaniambia ametoa wimbo. So nikashindwa ametoaje wimbo. Kufuatilia fuatilia yeye na pia mimi nilikuwa na nyimbo zangu wakati huo. Nikasema pia mimi lazima niende nitoe wimbo moja. Na hapo ndo nilianzia 2014. Yeah.
Na kuna vijana wengi, manake nikikuangalia katika umri bado upo katika kundi la vijana. Labda kabla hata hatujaenda sana, wengi wangependa kumfahamu Chozi la Huruma, labda ni nani na labda masomo kafika ama kasoma na shughuli familia, kidogo tu historia ya Chozi la Huruma kabla hatujaweza kuingia ndani kabisa.
Okay. Chozi la Huruma, mimi ni mzaliwa wa kule Moi's Bridge ama tuseme Kona Mbaya. Na ni mtoto wa mama. Sana sana naitwa mtoto wa mama kwa sababu kuna wimbo ambao nimetoa pia inasema naenda kwa mama. Mimi nimelelewa na mama mzazi. Na katika hali ya kulelewa na mama mzazi aling'ang'ana vile anaweza yeye akanilea mimi na akanisomesha. Nikamaliza hadi form 4. So nikimaliza hadi form 4 nilitaka maybe nijiunge na Catholic. Nimekwambia nilikuwa mtu wa Catholic. Nilitaka nisomee upadri sana. Lakini kwa sababu ya mahitaji ama mambo fulani yalihitajika singeweza kumake. Na kwa sababu nalelewa na mama peke yake, so pia yeye angeweza. So inabidi tujitume kama vijana pia tu hustle ili maisha yaendelee.
Na hivyo ndo nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimefanya shughuli za kuhustle hapo na pale. Naandikwa kazi kidogo, lakini mambo yangu sana nilitaka uimbaji pia. Ilifika mahali nikataka uimbaji juu mambo ya kanisa haikuweza. So nikapenda tu kuimba. Na nikiwa na hustle hivi huwa nafikiria tu kuimba. So nikiandikwa hata kazi, ninakuja naacha kazi kwa sababu naona hapo siyuko sawa. Alafu pia maybe unaweza kuwa umeandikwa kazi na uitwe maybe uende mahali ministry. Labda unaenda kama mwezi moja ama wiki mbili, ukirudi yule amekuandika unajua mnakosana tena unaacha.
Kweli.
So inabidi ufocus, na nimefocus tu kwa uimbaji mpaka saizi. Na saizi ninasema Mungu ndio anatenda kwa sababu ninafanya kulingana na mapenzi yake.
Okay.
Yeah.
Na Chozi, pia utaweza kubaliana nami, kuna vijana wengi ambao wameibuka wanaimba, lakini wanafika mahali wanaona kwamba changamoto zipo nyingi katika uimbaji, basi wanabadilisha mtindo, wanaanza kuimba nyimbo ambazo si za kumtukuza Bwana. Ni kipi ambacho Chozi anafanya kuweza kuhakikisha kwamba hataweza kukengeuka, hataweza kusonga kutoka katika utukufu huu wake Mwenyezi Mungu?
Okay, asante kabisa. Ni kweli kwamba hata mimi mwenyewe nikisema kuna vijana ambao tulianza nao wakati ule. Lakini wengi saizi hawayuko. Niko na wachache kama kina Bobby Manase, Mr. Favor pia tunang'ang'ana nao. Mr. Favor tulianza naye. Lakini kuna wenye waliacha, unaona. Kwa sababu hiyo unajua mtu anakimbia anang'ang'ana, lakini unapata ukienda kwa studio inahitaji pesa nyingi za kutoa na hujaenda kutoa video. Alafu pia utahitajika kwa video pesa mingi, unapata hauna. Unaenda mahali wameita maybe waimbaji waende wafanye pale kupresent pia. Unapata labda kijana ananyimwa nafasi kwa sababu anamuona hajafika level fulani, unaona. So mimi upande wangu ni kuambia kwamba waweke tu bidii na waombe, kwa sababu mimi nimekuwa nikienda tu najipeleka hata kule sijaitwa. Alafu ninaomba nafasi, kwa sababu usipoomba nafasi kama wakujui, utakuta umesimama pale na umeenda. So unaomba nafasi mwenyewe, alafu wenyewe wakiona kazi ile umefanya, utaona unasonga mbele.
Kweli. Kweli.
Na pia waregister, kwa sababu ukiregister maybe mdundo, Skiza tune, iko na faida, utapata kitu.
Utapata kitu.
Ya, na ukipata kitu unakuwa na nguvu. Sasa hiyo ndio inanisaidia pia, na katika hali yoyote ni maombi pia.
Kweli.
Na kuenda kanisani kabisa. Ya.
Na pia unaweza ukasaidia vijana ambao wanaibuka, Chozi, manake kuna wengi wako na nyimbo. Wameandika nyimbo. Kuna mmoja tulikuwa naye akaniambia nimeandika nyimbo 12 lakini sijawahi rekodi. Siri ya Chozi ni ipi? Una rekodi nyimbo zote mara moja ama ukishapata wimbo unaenda studioni kuweza kurekodi moja baada ya wimbo mwingine?
Aha. Sasa hapo mimi naweza sema kijana kama ako na nyimbo aweke tu vizuri, afanyie mazoezi. Na yule ambaye ana wimbo pia anaweza tamani kuimba, so anaweza fanya tu mazoezi na andike wimbo wake na aweke. Kwa sababu wakati wa Mungu ukifika, hata siwezi sema pale. Kwa sababu kuna wakati pia mimi nimekuwa na nyimbo mingi sana na sikuwa nimewahi toa. Lakini nafika mahali Mungu anakujalia, umehustle, umepata pesa kidogo, ama umeenda kanisani, mtu amejitolea amesema nitakusaidia hata shilingi 500. Unajua hiyo haiwezi kukusaidia zaidi. Lakini akikupatia amekupea morale, si ndio? So cha muhimu tu ni kuweka bidii, kuomba Mungu na kujituma nje. Alafu sana sana pia kupatana na waimbaji wenzako. Au pia wanakusaidianga sana wakati unaenda, ule mwingine anaenda studio na hujaenda na unatamani kutoa. Wakati atakwambia tuende na wewe, unatembea kule, unajikuta tu umezungumza na producer bila wewe kujua. Na hivyo producer anakuambia kuja tufanye kazi, utalipa pesa fulani. Unaona jikuta umefanikiwa hivyo. Kuna wakati mimi mpaka niliunda proforma ya kuchangisha pesa ili niweze kutoa wimbo. Na katika hali ya kuunda proforma nikaunda pia group ya WhatsApp. So nikaadi kule watu. Na kwa bahati mzuri nilipatana na mtu ule wenye roho mzuri na akani inbox na akanisaidia mahali, nikatoa nyimbo fulani. So ni ile tu aweke bidii, wasi give up.
Okay.
Yeah.
Chozi nyimbo zake zinatokana na nini? Manake watu wanaimba mambo tofauti tofauti. Kuna wengine siku hizi hata wameweza kutafsiri neno la Mungu ki tofauti na wanaimba, na ukiwauliza wanakuambia ukisoma neno linasema hivi. Je, nyimbo za Chozi zinatokana na nini? Ama zinatokana na maisha yake amepitia magumu, ama watu ameona wakipitia hali ngumu?
Yeah, asante. Nyimbo zangu nyingi ukiangalia ama ukiniuliza moja kwa moja kwa kila wimbo una sababu yake, nilitoa kwa sababu gani. Nitasema mfano kuna wimbo nimetoa unasema naenda kwa mama ambao ulipendwa sana.
Wimbo huo niliweza kuandika wimbo huo sio kwa sababu nilikuwa naimba tu, lakini nikiwa kazini pia nikifikiria ile maisha nimepitia na mamangu mzazi, nikasema nitampatia nini mama? Nikaona hakuna cha kumpatia. So nikasema maybe nikiimba wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu nikisema asante mama, na pia nimweke mama mwenyewe ndani, nafikiria itakuwa pia pongezi ya kutosha zaidi.
Kweli.
So nikaandika wimbo huo kulingana na maisha ambayo nilipitia na mamangu mzazi. Alafu ukifuatilia pia utapata wimbo ambao nimefanya juzi tu, Mtukuze Bwana. Wimbo kama huo nimekuwa ninaenda kule Nairobi Simba Sound Production kufanya recording yangu. So usiku nikiwa ninafanya mazoezi ya wimbo ambao nilikuwa naenda kurekodi usiku huo, nikawa nasoma Biblia katika Psalms 146 ukienda mpaka 150. So nikaona mtukuze Bwana, enyi malaika, enyi Sayuni, vileleni juu. Na wimbo ambao nilikuwa nimeenda kurekodi uka disappear wakati huo huo. Na imagine ni kesho asubuhi naenda kurekodi. So ukapotea huo na huu wimbo mpya ukaja nikiwa nikisoma Biblia. Na nilishangaa kwamba ni Mungu mwenyewe alinipatia kwa sababu sikuwa nimepanga na sikuwa nimefanya chochote. Na nikaenda nikafanya. So ni kulingana na ile maisha umepitia na ile mambo unaona na pia kusoma Biblia. Mungu anakupea nyimbo direct. Yeah.
Na Chozi, umewahi kata tamaa katika safari?
Nimewahi Yeah, kweli kabisa nimewahi fika mahali mpaka nikasema hiyo uimbaji kwa sababu hainilipi. Unajua hata kazi ya Mungu lazima pia ikikuwa hivyo, unajua unakuwa na nguvu kama unapata kitu cha maana na Mungu hawezi kukuacha. So nikaona kama hainilipi, haya wananiita mahali niende niimbe, sina fare, nikiulizia fare wanasema waimbaji wa injili hamfai kuuliza pesa. Sasa unashindwa utafanyaje ama niache. Lakini nikawa najipa moyo tu nikiendelea kuimba, nikiomba, nikiomba. Na maisha yamebadilika kufikia saizi. Mungu akanipatia mtu mmoja akanisaidia saidia, ambapo itafika wakati maybe nitamtaja tu Yeah.
baadaye. Sawa, inakubalika manake ni baadhi ya watu ambao wanakupiga support.
Yeah.
Mpenzi msikilizaji, nipo naye Chozi la Huruma pale, baadaye atakuwa anatufahamisha mitandao yake ya kijamii ni ipi, anapatikana wapi na tunaweza tukampata vipi, subscription pale. Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunaangazia. Je, kuna kolabo ambazo ameweza kufanya na kama zipo ni nani, na pia angependa kufanya kolabo na nani, ama ni nani ambaye amekuwa akimtazamia katika mojawapo ya wale ambao angependa kuweza kuangazia zaidi. Kuna mengi zaidi kwa nyimbo ni ngapi na labda ameweza kutoa albamu ngapi, na pia kuna swala la kizushi huwa sikosi, kama je wanapata support kutoka kwa makanisa. Maanake unapata waimbaji wengi wanaenda kuimba kanisani, alafu wakimaliza Mungu wanaambia Mungu akubariki. Na pia je, ningependa kujua ni wapi Chozi hawezi imba, manake vijana wengi wamejitokeza wanasema Ivani bora kusaka unga bana, tukiitwa popote tupo tayari, tuko radhi kuweza kupiga injili. Sawa sawa, ni baadhi ya masuala ambayo tunarudi nayo, lakini kwa sasa naenda kwa mama Chozi la Huruma.
Rabuka mfinyanzi, niongoze Jalali, ni Chozi la Huruma, niongoze Muumba wangu. Father gonna give me his power, Father gonna give me his love, Dad gonna lead me niendapo kwa mama. Semi nenda kwa mama, nimuoneshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nimuoneshe talanta. Semi nenda kwa mama, nimuoneshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nimuoneshe talanta. Yatege masikienu, mie chozi nisikike, mkipenda majalenu, yalo mema yatendeke. E Rabi mfinyanzi, nimfinyanga ninangu, shukurani kwake dadi, shukurani kwake Mola. Semi nenda kwa mama, nimuoneshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nimuoneshe talanta. Semi nenda kwa mama, nimuoneshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nimuoneshe talanta. Asante mama. Kanionyesha penzi lake kama mwanake mchanga mie, kama kinda wake mama, mzito wangu kumwegezea, yeye kunilea mimi pasi talanta kuijua. Leo mie sikosei, nenda kwake mamangu. Semi Wazama wakanena baba mzazi chanzo, ila mie nikalilia mama mzazi chanzo. Maulana kanipa heri kwa mama mwenye haki, basi bila ye Maulana mama asingekuwepo. Shukurani kwa Maulana, pongezi kwa ninangu, mie leo sikosei, nenda kwake mamangu. Sami nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Sami nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Leo nenda kwake talanta nimwoneshe, leo nenda kwake talanta nimwoneshe. Emai wanje wasala kino milembe kikyo, emai wanje wanjibula chino chinyinga chicho. Nikikuimbiaga mama namshukuru Jalali, nikimwimbiaga mama namshukuru Maulana. Sami nenda kwa mama nionyeshe talanta. Mimi nenda kwa mama nionyeshe talanta. Sami nenda kwa mama nionyeshe talanta. Mimi nenda kwa mama nionyeshe talanta. Asante mama. Kanionyesha penzi lake kama nake mchanga mie, kama kinda wake mama, uzito wangu kumwegezea, yeye kunilea mimi, pasi talanta kuijua, leo mie sikosei, nenda kwake mamangu. Sami nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Sami nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Sami nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Mimi nenda kwa mama, nionyeshe talanta. Sami nenda kwa mama, nionyeshe.
A special dedication kwa mama, special dedication to all mothers. Mpenzi msikilizaji, kutoka kwa Chozi la Huruma naenda kwa mama. Manake mama pia anakuwa nguzo muhimu sana katika jamii, na pia tusije tukasahau wakati mwingine Chozi pia piga moja, hata baba nasi tufurahi.
Yeah, kweli.
Inakuwa sawa. Labda Chozi, tukiendelea tu na mazungumzo, katika nyimbo zako kuna kolabo ambayo umetoa, na mwanzo ulipokuwa ukianza uimbaji, ni nani ulikuwa unamtazamia unasema kwamba iwapo siku moja naweza nikapata kuimba, niwe kama fulani, ama niweze kusimama katika huduma kama mtu fulani?
Okay. Mwanzo nianze na kama nimefanya kolabo.
Kweli.
Kwa saizi kolabo ambayo nimefanya, naweza sema nimefanya na kijana mmoja anaitwa Joash. Anatoka Kiambu. Ingawa hatujakutana, tulifanya through media. Nikarekodi kwangu, yeye akarekodi kwake na tukaweka pamoja. Kisha nimefanya na Mr. Favor ambaye nimesema saizi. Na kuna wengine ambao nimefanya mimi nimewashirikisha kwa nyimbo zangu tu, ambao siwezi wataja wote. Lakini ile collab ambayo natazamia very soon kama Mungu atanijalia niweze kufika, na pia natazamia ni nani yule. Na ningependa sana nipatane na Guardian Angel. Kwa sababu ukiangalia uimbaji wake ni ile type yenye huwezi sema sana. Unajua kuna nyimbo ambazo unaweza imba kwa madhabahu kama una praise na worship, si ndio? So ukiangalia nyimbo zake pia ni zile zinakutia moyo, zinakufundisha na zinatoka kwa Biblia. Lakini ukisema tu unaimba tu kwa madhabahu na inakuwa ngumu kidogo. So mtu haelewi ni wimbo gani. Lakini ni wimbo ambao unaguza mtu na unabadilisha maisha ya mtu na ni mahubiri rasmi. So mimi zamani nikianza kuimba sikukuwa natazamia mtu yoyote ama yule mwenye nasema ninataka nikuwe kama yeye. Mimi uimbaji ulikuja tu hivyo na nikaanza kuimba tu hivyo. So wakati nimekuwa nikiendelea kuimba, nikipatana na watu huku na kule, waimbaji wengine, ndio maybe nikaona nikiweza mzuri nipate nani Guardian Angel. Naona nyimbo zake zinanishika sana ama zinaniguza sana. Na ningependa siku moja nifanye kazi na yeye pia. Yeah.
Na labda umejaribu kuwasiliana naye ama kumfikia?
Nimejaribu kumtafuta sana, ingawa unajua si rahisi wajibu majibu yetu. Lakini nimemfuata sana. Nimefuata walio karibu na yeye, baadhi yao pia wananijibu, wanasema very soon nitazungumza naye, wataniconnect. Lakini mimi mwenyewe kumfikia sijamfikia kwa sasa.
Okay. Aya, sawa sawa. Labda tukiangazia tu pia waimbaji wengi ambao tumekuwa nao Chozi, wengi wanalalama hawapati support nzuri, manake wanapoitwa mkutano ama hata unapata kanisa unaloshiriki watamuita mwimbaji wa nje wampe 50,000, 100,000, lakini wale waimbaji wa nyumbani hata shilingi 10,000 ama 5 hawapewi, ila wanapewa tu baraka na kutamkiwa baraka na story inaisha. Je, swala hili unaweza ukasema vipi?
Yeah, vizuri sana kuuliza swali hili. Mwanzo mimi ninasema hewani, sisemi na wewe saizi. Nataka niwaambie kweli kanisa ndio wanasupport waimbaji vizuri, na pia kanisa ndio wanaangusha sana waimbaji. Kwa sababu nianze kwa nini wanaangusha waimbaji? Kanisa saizi ukienda kama mwimbaji kuhubiri kanisani, mwanzo hauwezi uliza anything kama transport labda walikuita. Na pia kama unaimba nyimbo za gospel, wewe ndio unamulikwa. Siku zote wakihubiri pale mbele, utasikia tu kama mwimbaji, lazima uvae hivi, lazima unyoe hivi, lazima ufanye hivi. Na wakati ulianza kuimba wako kuambia imba, ni Mungu ndiye amekusaidia uanze kufanya shughuli hiyo. Badala yao kusupport wanakupiga vita sana. Na mara nyingine niseme kanisa ina support kwa nini? Umetoa nyimbo zako na unahitaji maybe launching ama unahitaji maybe kufanya kitu fulani, maombezi. Utapata kanisa wanakusaidia pia, watasimama na wewe, lakini unapata sio wote, ni baadhi yao. Utapata kuna mtu fulani kanisani akisikia tu wewe unasema unataka kufanya kitu, yeye ndio wa kwanza kukusaidia. Na utapata mwingine akisikia unataka kufanya kitu fulani, anasema hapana, huyu kijana atakuingi hivi. So kanisa inatusaidia, na kanisa mahali pengine ndio wanatupiga vita sana.
Okay.
Yeah, hiyo ni
Ni wapi Chozi hawezi imba?
Chozi Okay, asante.
Na ni wapi anaimba?
Mimi pale Mungu amenituma nitaenda kuimba. Unajua niseme hivi kwa nini? Kuna wengine wanasema hawezi enda kuimba kwa klabu kama unafanya gospel. Na sisi tumeitwa kuhudumu. Unajua unaenda kwa klabu kufanya nini? Kama umeenda kuimba, kumbuka kwamba unaenda kuhubiri. Lakini si ati unaenda kukunywa. Kama lengo lako limekupeleka pale kuhubiria wale watu kupitia kwa uimbaji wako. Mimi kwangu sisemi watu wote, kwangu naona ni sawa. Nitaenda niimbe nihubiri, labda nitatoka hapa kama nimebadilisha maisha ya mtu. Na mahali popote pale nitaitwa ama Mungu atanidirect niende niimbe, kwa sababu mwanzo kabla sijaenda kuimba popote, mimi huwa naamini ni Mungu ndiye amenituma pale. So nikiitwa mahali nitaomba Mungu anidirect na nitaenda pale, na kama haitawezekana basi mimi sitaenda.
Kweli.
Ndio hivyo.
Mpenzi msikilizaji, on 0202046155 na 0799999151, labda una swali kwake Chozi la Huruma, upo na swali, uko na hali tu ya kumtia moyo, ni vizuri pia tuweze kutiana moyo. Mitandao ya kijamii Chozi, labda unapatikana wapi? Mitandao ya YouTube, na mtu iwapo angependa kuwasiliana nawe anaweza fanya vipi?
Okay, kwa mtandao unaingia tu YouTube, unatafuta Chozi la Huruma ama utafute Chozi la Huruma Titus. Nyimbo zangu ziko pale. Utapata pale, subscribe kwa channel yangu, una share na at least una comment, itakuwa vizuri. Na pia unaweza nipata kwa Facebook Chozi la Huruma Titus ama Chozi Titus. Niko na page nyingine pia inaitwa King Chozi. Unajua watu wengi wamekuwa wakiniambia badilisha Chozi la Huruma ikuwe King Chozi ama Chozi Titus. Yote tu ni yangu. Chozi Titus ni yangu, Chozi la Huruma Titus ni yangu, King Chozi yote tu ni yangu. Na inafanya kazi yote.
Okay.
Yeah.
Mpenzi msikilizaji, tukirejea nitakuwa nasema nawe kwenye simu. Kwa hivyo wale ambao hawaja load airtime, load airtime, my Redeemer, King Chozi. Tukirudi tunasema nawe, mtie moyo. Labda uko na swali uliza, lakini pia wakati mwingine tamkia mtu baraka, manake si rahisi. Ukiuliza mpiga picha wangu hapa Marion amejaribu, lakini kuimba imekuwa noma. Wengi tunaimba wakati tuko bafu tu, ile maji yakiwa baridi. Lakini vijana wamejitokeza, wameingia studio, wamerekodi nyimbo za Injili, wanabariki. My Redeemer by King Chozi. Mpenzi msikilizaji, tukirejea nitakuwa nasema nawe. Ni 98.7 Sayare FM.
King Chozi, my God is my helper. Yeah.
Tony on the beat.
My Redeemer, you are my helper. You are my helper. I'll never be afraid.
Never be afraid. Miracle worker, miracle worker, with you God, I'll never be afraid. Father, in the mighty name of Jesus, I come before your presence. Help me, guide, help me, Father. In you, Lord, I put my trust in you. Every day, help me, Lord my God. Save me according to your love and kindness. Lord, I need you every hour, every hour. Come and help me. The name of the Lord is a strong tower, tower. I run to it for help. My Redeemer, you are my helper, you are my helper. I'll never be afraid. Miracle worker, miracle worker, with you God, I'll never be afraid. Miracle worker, miracle worker, with you God, I'll never be afraid. Nikupe nini Baba, niseme nini leo? You are my helper, the sustainer of my soul. Ahadi zako Baba ni ndio na amina, naamini, naamini itatimia. Rafiki mwema, Baba, moyo unakupenda, umenitenda wema jana, leo na kesho. I'm gonna say thank you forever, Daddy, grateful. There's no one like you, Lord. Father to the fatherless, my Redeemer, you are my helper, you are my helper. I'll never be afraid. Miracle worker, miracle worker, with you God, I'll never be afraid. Miracle worker, miracle worker, with you God, I'll never be afraid. King Chozi, aha, aha. I'll never be afraid.
I'll never be afraid, mpenzi msikilizaji, my Redeemer liveth. Inakuwa namna hivyo, kijana kwenda kwa jina King Chozi ndani ya 98.7 Sayare FM.
Amen.
Sawa sawa, mpenzi msikilizaji, ni nafasi yako kusema naye Chozi. Tukianza hivi, Sayare FM, hello.
Hello, habari ya leo Ivan?
Yes, niko fiti, nashukuru.
Salamia mgeni. Tunashukuru sana kwa kutuletea mgeni ambaye anaimba injili ya Mungu. Ningependa tu kumwambia ajikaze na asiende akakata tamaa hapo mbele juu. Kuna mwimbaji mmoja alikuwa anaimba nyimbo za injili, alikuwa anaimba vizuri sana, lakini kuna wakati hakuweza kushabikiwa, akasema alienda kwa club. Sasa akashabikiwa, kuko na pombe, kuko na nini. Ajikaze kidogo yenye anapata polepole tu, Mungu atambariki.
Yes, Kweli.
Asi give up na asiende tena kuimba ya dunia. Juu unaona wengi wanabadilisha wanaenda ya dunia.
Okay.
Na ningependa tu
Pole sana Conrad, natumai simu yake inapotea pale, lakini nashukuru ushauri wako ameweza kuupata. 0202046155 na 0799999151. Penzi msikilizaji, Sayare FM, hello.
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 Ivan, mambo?
Poa sana.
Mgeni akoje?
Iko salama kabisa.
Mimi nakupongeza kwa wimbo zako.
Asante.
Uendelee kushikilia neno la Mungu na usirudi reverse. Unajua kuna wengine wanaanza hivyo kufika mahali wanaona wanaelekea kufaulu wanarudi nyuma.
Shikilia neno la Mungu liwe taa lako na liwe mwongozo wako kila wakati.
Asante sana.
Swali ni umesema ni mtoto wa mama, mko watoto wangapi kwenyu? Sababu umejitaja peke yako, sijasikia your brothers, your sisters.
Kweli.
Nilikuwa hiyo ndio swali langu.
Asante sana, thank you so much. Atakuwa anatujibu. Asante kwa swali lako. 0202046155 na 0799999151. Itakuwa vizuri tena zaidi, mpenzi msikilizaji, natumai popote pale ulipo unazidi kubarikiwa. Nipo naye Chozi la Huruma, tutakuwa tunaendelea kusema naye, labda tukiangazia tu tukisubiri wapo kuna simu nyingine, swala hilo la wangapi umesema mtoto wa mama.
Okay. Asante. Kwetu tuko watoto 8. Wasichana 4 na wavulana 4. Hao ndio Mungu alitujalia tukawa hivyo. Hao ni mandugu zangu na dada. Labda wengine wanajiuliza kwa nini nilisema tu mama na sijasema baba. Unajua maisha yetu inakuanga changamoto, inakuanga pia si ya kusemwa.
Kweli.
Mimi nimekuweko, nimelelewa na mamangu, nikiwa mkubwa nikamtambua baba. Nikiwa mkubwa. Hivyo unaweza jijazia. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba mamangu na babangu hawako pamoja. So waliachana zamani za kale. Ambapo mimi nimekuja nikijua nikiwa mkubwa na nimelelewa na mama. Sasa ninajua watoto 8, ndugu zangu 4. Okay, ndugu zangu watatu pamoja na mimi 4. Alafu dada zangu 4 pia. So tuko hivyo na.
Okay.
Asante.
Natumai swala hilo limeweza kujibiwa vizuri mpenzi msikilizaji. 0202046155 tuweze kupata simu za mwisho mwisho, alafu tutakuwa tunapata kauli kutoka kwake Chozi akiwa kabla kuweza kucheza kibao Mwana Mpotevu. Labda Mwana Mpotevu kwa kifupi tu ni kibao ambacho kilikuja namna gani, Chozi?
Okay, Mwana Mpotevu ni ile kusoma Biblia nilikuwa nasoma. Ile story niliipenda sana, The Lost Son, mwenye alikuwa akienda, mwenye alikuwa na ndugu yake pia. Hope mnaelewa story hiyo.
Kweli.
So siwezi eleza kwa urefu. Lakini pia nikajaribu kulinganisha pia na maisha yangu. Nimekuwa kama mwana mpotevu siku nyingi, sijafanyia ama Mungu kile ambacho anahitaji. Ambapo nilikuwa nikijaribu kufanya kwamba niwe mtumishi wake. Ukiona pale mwanzo nilisema nilikuwa niwe father, lakini sikukuwa. So nikafikiria nitafanya nini. So vile nilianza kuimba, nikarudi nikawa kama mimi ni mwana mpotevu, sikuwa nafanya ile Mungu alikuwa anataka.
Okay.
So wakati nimeimba nimerudi laini, nikaimba ile wimbo Mwana Mpotevu, ambapo watu wengi hawajuangi inamaanisha nini, lakini ina mafunzo mengi sana.
Kweli.
So sitaeleza kwa urefu kwa sababu mtu aende asome tu Biblia na atajua ni kwa nini story hiyo, but wimbo ilinikujia kwa sababu ya yale mambo nimeeleza.
Okay.
Asante.
Sayare FM, hello.
Hello, Sayare.
Karibu.
Okay, ni Nixon Mutai kutoka Kerita.
Karibu sana Dickson.
Nataka nimpongeze huyo mwimbaji. Namwambia atie bidii katika uimbaji wake.
Kweli.
Na azidi kumtukuza Mungu. Akibarikiwa asisahau Mungu, kwa sababu wengi huwa wanafanya uimbaji wakati wako na shida.
Kweli.
Wakishafanikiwa wanamwacha.
Kweli kabisa.
Haya, ubarikiwe.
Asante sana. Chozi, labda unaweza ukasema vipi? Manake ni kipi ambacho unafanya kuweza kuhakikishia huyo msikilizaji kwamba hautakuwa miongoni mwa wale ambao wanapotea? Lakini kabla hiyo, acha nisikie mwingine hapa bingwa. Sayare FM, hello.
Hello.
Karibu.
Sasa Ivan.
Poa sana.
Kwaje?
Niko fiti nashukuru, labda wewe?
Niko poa pia.
Na tunasema na nani?
Tunasema na Daisy.
Daisy?
Yeah.
Uko wapi Daisy?
Songoliet.
Songoliet.
Acha nipongeze huyu mwimbaji. Nimwambie atie bidii kuimba.
Asante.
Hata mimi napenda kuimba sana.
Kweli.
Siku moja Mungu akinijalia nitakuwa mwimbaji pia.
Kabisa, na upokee katika jina la Yesu.
Amen.
Asante. Hata sauti ni ya kuimba hiyo.
Yeah.
Asante.
Uwe na wakati mwema.
Nawe pia Daisy huyo kutoka Songoliet, asante sana. Baadhi ya waimbaji unajua ni kujitokeza tu, watu hawajaweza kujitokeza. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tukipokea maswali hapa na pongezi zenu kwake Chozi. Halo, Mambo vipi?
Ivan. Ilikatika.
Pole.
Ilikatika.
Sawa.
Nilikuwa bado tu namwambia huyo ndugu ang'ang'ane.
Yes.
Na asione penye alitoka na mamake peke yake, iwapo kuna baba pia amejitokeza.
Labda pengine huu uimbaji wake utamkutanisha babake na mamake.
Kweli.
Afurahi kwa sababu kuna wenye wanatamani kuwa na baba na hawana. So kwa sababu ametokea, asione huko, aone huku mbele. Na kuna msamaha kama iwapo alimkosea.
Kweli.
Amsamehe, na pengine huu uimbaji wake utamfanya wakae pamoja na watakuwa familia nzuri. Na kidogo imenichanganya sana, karibu niseme ni Manshadi. Sauti yake ni kama ya Manshadi.
Anaongea kama Manshadi?
Anaongea kama sasa yeye amesema mtoto wa mama, alafu Manshadi ni mtoto wa mzazi. Ni karibu nichanganyike kidogo.
Wacha tutamuuliza kama wanajuana na Manshadi.
Asante. Wachelugui.
Asante sana. Thank you so much. Chozi, tulikuwa tukimalizia tu, kuna msikilizaji alisema alikuwa amekurai na kukusihi kwamba usije ukakengeuka. Labda ni kipi ambacho utafanya kuweza kuhakikisha kwamba unasalia katika hali ambayo upo sasa?
Okay, ili niweze kusalia pale ama kufikia saizi penye ningali niko pale, naweza sema tu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ninamhakikishia kwamba nitabaki pale kwa sababu ninajua ni kwa nini. Kwa sababu so far watu wengi wameniambia kwamba kulingana na sauti ninayoimba na kulingana na nyimbo zangu, ninaweza fanya secular ama muziki wa kidunia vizuri sana. But mimi nimekuwa nikiwaambia siimbi kwa sababu ninataka niimbe. Ninaimba kwa sababu kile Mungu amenitendea, na ninaimba kwa sababu Mungu ndiye ananiongoza. Na pia nataka kabisa nibaki kwenye kanisa. Unajua nikibaki kanisani najua nitafanya vile Mungu anataka nifanye. Na pia mimi nikiwa kanisani nitaendelea kuomba na kusoma neno lake ili niweze kubakia pale ambapo Mungu anataka niwe.
Kweli.
Na ninaahidi huku mbeleni hata kama sitakuwa kanisani, siwezi kujichanganya. Siwezi enda kule kwa dunia tu. Kwa sababu ninataka niunde njia yangu ya kwenda mbinguni.
Kweli.
Ya, mzee mmoja anaitwa Mzee Mtai kutoka Bible Community Church. Ananitia moyo sana akiniambia ukitaka kufaulu weka maombi mbele. Kwa hivyo mimi ninaweka maombi mbele kila mara ili nibaki pale kwa neno la Mungu.
Kweli.
Yeah.
Asante sana Chozi la Huruma. Labda tu tukiangazia kauli yako ya mwisho na uzungumze na wasikilizaji, watazamaji na uweze kuambia jambo kabla hatujaweza kuachilia kibao hiki Mwana Mpotevu kutoka kwa Chozi la Huruma.
Okay. Labda niwaambie kwamba pale walipo nyumbani waendelee kusikiza tu nyimbo za Injili. Waendelee kusupport waimbaji wa Injili kwa sababu sisi haswa waimbaji wanaofanya nyimbo za Injili hatujapata support ama hatujapendwa sana na watu. Kwa sababu mara mingi unapata hiyo ni gospel, acha twende kiasi fulani. Unaona sasa saa hizi nikipiga picha nimetoa shati niweke mtandao, utapata niko na likes mingi sana. Lakini nikipiga nimevaa sasa venye tuseme niko hivi.
Na umeshika Biblia.
Nimeshika Biblia niweke, nitakuwa na likes 3, 4, 5. Lakini so kile naambia watu support sisi waimbaji wa gospel kwa sababu hatuna mahali pa kukimbilia. Na unajua neno la Mungu linasema pale unapofanya kazi ndio unafaa kukula pale. Na pia wawe tayari in case utaniita kanisani nikuje nikikwambia fair, usiseme waimbaji wa injili wafai kuitisha pesa. Kwa sababu mimi siwezi kuwa na mabawa nitaburuka nifike kule. Vile nimesema nina hustle, labda sina fare ya kunifikisha. Itabidi watuelewe pia watufikishe.
Kweli.
Na pia nawatia moyo wale vijana ambao wametamani kuimba. Waweke tu bidii, waombe Mungu atawafungulia, kwa sababu watu wengi wanaimba, lakini kama Mungu alikuchagua utaimba milele. So kuna wenye wanaimba tu kwa sababu walisikia mtu fulani akiimba, na kuna wale wanaimba ambao Mungu amewachagua waimbe. So waweke tu bidii kwa sababu hawajui ni nani. Unaweza toka leo nyuma upate umepita wale walianza zamani. Yeah. So waweke bidii. Mimi nimeweka bidii na nilisema saa zile nitakuja kusema maybe nina supportiwa hapana. Mungu amenitumia mtu mmoja. Niko kwa ministry inaitwa Go and Grow Ministry. Nao ndio wananisaidia sana. Kina watumishi John Obonyo Njoni na papa anaitwa John Langa kutoka US na kina Willy Luangu, wao wananisupport pamoja na wazazi wangu ambapo siwezi wataja, lakini najua wanasikiza, na wenzangu ambao wako kule nyumbani, familia yangu iko kule nyumbani. So ninashukuru kwa sababu wananisupport. Ni ile tu naweza waambia waweke bidii kwa kila jambo.
Kweli.
Yeah.
Kwa sababu nilisikia unatoka kona mbaya Moi's Bridge pale na unakaa mtu wa Ingo, labda wasalimu tu wawili watatu kwa kuwataja wale ambao unahisi kwamba wanakusikiza. Maanake unajua mtu atakwambia ulitoka studio hata salamu peke yake hukunipatia, inakuwaje? Kwa hivyo kuna bingwa fulani labda wanakusikiza, wagotee tu ndani ya sekunde 30 alafu tuweze kucheza Mwana Mpotevu.
Nimsalimie kwanza mamangu mzazi, Mama B2, najua anasikiza saizi, apate salamu zangu.
Nimsalimie na mwenzangu ndo Tabitha. Alafu nimsalimie dadangu Stella pale. Utampata pale Linet, Pater Kijuma, Amos na marafiki zangu kina Brayo kule juu. Wengi wananisikiza. Jaco, jamaa fulani anaitwa Jaco, anajiita Jaco, anapenda sana. Anasema leo atakuwa anategea. Na kina Bobby hapa hivi, najua wanasikiza, wanaitwa Mobile Gospel Ministers. Najua wanasikiza. So salamu zangu ziwafikie.
Kweli.
Yeah.
Asante sana. Ulisema Tabitha na upole, Tabitha.
Tabitha, najua ulielewa tu. Mwenzangu huyo.
Asante. Thank you so much, my brother. Tutakutana tena. Wakumbushe kwamba Saturday atakuwa kwenye Sayare TV. Kuna wale ambao wanataka kumwona pia kwenye runinga, basi on Saturday kuanzia saa 3:30 usiku atakuwa kwenye Sayare TV akitueleza mengi na zaidi, na pia utapata nafasi ya kuweza kuona vibao vyake. Lakini kimbia kwenye mtandao wa YouTube, iko pale Chozi la Huruma, subscribe, comment pale, itakuwa vizuri, na pia wewe utaweza kuwa umempa support. Labda hutamtumia hela, lakini hiyo tu comment ya kwako mpenzi msikilizaji, hiyo like ya kwako, hiyo subscription ya kwako itampeleka mbali. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada. Naona kwamba mchungaji Strong Sifa tayari ashafika akiwa anatuletea Shangararuka. Kwa sasa Chozi la Huruma, mwana mpotevu.
Ni Chozi la Huruma.
High Kings Records.
Kijana mmoja alienda kwa babake, kamuuliza, "Baba, nipe mali niangukiayo." Babake kampa, kaenda zake mji wa kitambo. Pale zamani kula na nguruwe mwanangu. Kijana mmoja alienda kwa babake, kamuuliza, "Baba, nipe mali niangukiayo."